Kwa majina naitwa Joel Alex Ndunguru, katibu wa mbunge wa jimbo la Songea mjini. Niko hapa kwa niaba ya mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri wa Katiba na Sheria. Nafikiri wote tunafahamu mheshimiwa mbunge na waziri wa Katiba na Sheria ni mtu ambaye anapenda sana michezo na ni mtu ambaye anapenda sana mahusiano ya kuweka watu kuwa karibu. Na ni mtu ambaye anaamini kwamba michezo ndio sehemu ya kuwakutanisha watu, kubadilishana mawazo na kujenga mambo mbalimbali kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu ya Tanzania na hususan jimbo la Songea mjini. Hivyo basi, leo ndugu zetu wa Lachaz pamoja na Kazalo waliandaa bonanza mahususi kwa ajili ya kukutana, kubadilishana mawazo na kujenga mahusiano.
Kwa jina naitwa Wakili Saidi Mrisho Msananga. Mimi ni mwenyekiti wa Kazaro Group. Kazaro Group ni umoja wa watu mbalimbali, kuna watu wazima, kuna vijana, hata mheshimiwa mbunge naye ni mmoja wa wanachama wa Kazaro Group. Kwa hiyo ni watu ambao tunapata burudani, lakini pia mbali ya burudani lazima tuweze kujenga afya zetu. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa mheshimiwa mbunge kwa zawadi kubwa aliyotupatia ya jezi pamoja na mipira, na amethamini sana bonanza hili, na hata asubuhi nilipoongea naye alinisisitiza kwamba bonanza hili lifanyike kila mwisho wa mwezi, yani Jumapili ya kila mwisho wa mwezi.
Kwa majina naitwa Coach Mohamed kama msemaji wa Lachaz Sport Bar. Tunatoa shukrani za dhati kwa kiongozi wetu ambaye ni Mheshimiwa mbunge kwa zawadi aliyotupa, na tuna mengi sana ya kusema. Tuseme tu kwamba tunaendeleza michezo kama ilivyo ada, kwa sababu ni utamaduni wetu pia, ila hatuna mambo mengi sana ya kusema, na sisi pia kwamba tumejipanga na hao wenzetu kwenda kucheza bonanza la kesho hapo. Kwa hiyo tumejipanga vya kutosha, tutajitahidi kwa namna, kwa hali na mali.
Yaani kwa pambano la kesho Lachazi mjipange. Lachazi mjipange, Kazaro tumejiandaa vilivyo. Pili, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Damas Ndumbaro kwa hiki ambacho amekionyesha kwetu sisi. Sisi tuko pamoja na yeye.
Okay.
Kwa jina naitwa Aziza, Aziza Food, Aziza Catering and Services. Mimi napenda kumshukuru Mheshimiwa Damas Ndumbaro kwa kutudhamini, kutuletea jezi. Pia napenda kushiriki, napenda pia tushirikiane Kazaro na Lachazi kwa mapambano haya ambayo tumeandaa kwa bonanza hili. Naomba watu mjitokeze kwa wingi, tupo tayari kupambana. Karibuni sana.
Asante.
Kwa sababu naamini mpaka naingia mimi Lachazi wameshakula 4.
Asante.
Kwa sababu timu imejipanga, iko vizuri kutokana na usajili ambao tumeufanya safari hii, sio wa masiara. Nia yetu kubwa kutaka kuaminisha Lachazi kwamba Kazaro ni namba nyingine.
Tunashukuru Mungu mpaka saa hizi tuko vizuri kiafya na imani mchezo wa kesho tutapata matokeo. Tuko vizuri.
Kwa jina naitwa Juma Hamisi Milinga, klabu ya Lachazi nasimamia hapa. Jipanga vya kutosha, tunaomba tu kesho tupate ushindi wa kutosha. Vijana tumejipanga, tumejitengeneza vizuri.
Diwani wa kata Ndalimatembo. Hayo yote kwanza mimi nipongeze umoja huu wa Kazaro na Lachaz kwa maana ya namna ambayo wamejiorganize. Lakini kwa mechi ya kesho mechi itakuwa nzuri kwa sababu mara ya kwanza Lachaz walifunga, lakini kwa namna Lachaz walivyojipanga safari hii, mechi ya kesho Lachaz anaweza kushinda. Kwa hivyo niendelee kupongeza na umoja huu uendelee.
Asante. Tumejipanga vizuri na tuna hakika mechi ya kesho tutapiga goli nyingi sana. Vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutoa zawadi ya mpira pamoja na jezi. Vile vile napenda kuwashukuru vijana wenzangu pamoja na dada yetu Eliza pamoja na bosi wetu Mosile kwa kuweza kufanya jambo la msingi kabisa kwa ajili ya kuandaa bonanza kama hii. Na jana vijana tumejipanga vizuri na tutafanya vizuri sana. Hamasisha watu wote wa Songea wanapotusikiza katika mjadala huu, tunaomba siku ya kesho tujitokeze katika uwanja wa RMA tuweze kushiriki vizuri. Asanteni sana.
Wakili Hilary Ndumbaro ni mratibu wa tamasha la Majimaji Selebuka, tamasha ambalo linafanyika kila mwaka na mwaka huu ni msimu wa 8, lakini lengo la tamasha lile ni kuibua vipaji, kuhamasisha wafanyabiashara, kuleta ushirikiano na umoja. Nimefurahi sana kuona bonanza hili mmeliandaa vizuri, mmejiandaa vizuri, lakini napenda kutumia fursa hii pia kuwakaribisha katika tamasha la Majimaji Selebuka ambalo mwaka huu litaanza tarehe 23 mwezi Julai mpaka tarehe 30.
Hii jezi itavaliwa na Kazaro. Vile vile nakabidhi huu mpira ni rangi ya njano na kijani, utatumiwa na Kazaro. Hii jezi nyeupe na kijani hii itatumiwa na klabu ya Charles. Vile vile mpira huu wenye rangi nyeupe na nyeusi utatumiwa na klabu ya Charles. Na zote. Salamu hapa nikabidhi zote.